Yes, kama kawaida nilivyoambia kwamba leo nitakuwa na moja kati ya CEO wa kundi la Dance Tanzania la hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam, na ningependa yeye mwenyewe ajitambulishe anaitwa nani na pia anafanya kitu gani. Brother, nakwaje?
Kama kaa.
Unajulikana kwa majina gani?
Jina langu nalotumia username TikTok, Instagram natumia kama Toby D.
Unajishughulisha na nini labda?
Mimi ni dancer.
Naona sasa hivi shavu kweli kweli.
Hamna, tunapambana hivyo hivyo.
Bwana, kwanza nataka nipe siri ya mafanikio yako. Nimeona ukifanya poa sana katika mitandao ya kijamii hasa hasa YouTube. Ni kitu gani ambacho unatumia, tekniki gani ambayo unaweza kujipatia viewers wengi? Kuna wasanii wanaweza kutoa nyimbo lakini wasifikishe hata viewers 100,000. Labda wewe ni kitu gani ambacho unakitumia?
Cha kwanza napenda kuambia, wanasemaga kuna zile viewers za kuhaki. Sisi hatuhaki. Ni lili viewers. Kwa hiyo ni lili viewers, hata ukiangalia comment zinajieleza, likes zinajieleza, ni lili viewers. Kwa sababu YouTube yetu ukifuatilia hatua za nyuma kidogo ilikuwa na subscribe wachache. Tulivyoachia ile video ya Ololufemi kama ilivyoenda ndio imetupush mpaka subscribe sasa hivi wamefika 3000. Kwa hiyo unaweza ukajua kabisa wale ni lili viewers. Na technique ambayo tunatumia sisi ni ubunifu wetu ambao tunauandaa, tunakaa chini na kutunga kitu, tufanye kitu fulani ili hata kifika kwa jamii kimfurahishe. Yaani enjoy, akisha hiyo siku zote shabiki akisha enjoy ndio anaweza taka subscribe, akalike, akaangalia mpaka mwisho. Hivyo kwa ni ubunifu tu mzuri ambao tunaoandaaga ndio kimefanya kitu kimetokea kama vile tunavyosema. Watu hatukuamini kutakuja kitu kikawa kama vile, na kwetu pia ni surprise kubwa sana ile ambayo tuna ipo katika ndoto zetu moja yapo pale katika nazia.
Ukiachana na mafanikio madogo ambayo sasa hivi umeyapata, kwa upande wangu mimi naweza kaona madogo, lakini kwa upande wako wewe yakawa ni mafanikio makubwa. Hebu tuangalie before mpaka sasa hivi umefikia hapa, historia yako kidogo. Je, wewe ulianzia kwenye kikundi ama from nowhere tu ulianza dance ukajikuta una dance? Labda kuna watu ambao wanatamani kujua wewe ulianzia wapi, msingi yako ni mpaka sasa hivi ulipoweza kufikia hapa.
Kwa mimi nilipoanzia, mimi nimeanzia mbali sana. Nilianza mwenyewe kwa sababu mimi dansi sio ya kufundishwa. Mimi dansi tuseme wanasemaga kuna kipaji na kufundishwa. Mimi ni kipaji kwa sababu mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kucheza cheza. Kwa wazazi wangu walikuwa na huwa na kitu. Kuna kipindi nakumbuka, japo nakumbuka kuna kipindi nilikuwa na babangu, kuna ngoma alikuwa anapenda sana kuniwekea kizamani, sijui TMK zile. Alikuwa ananiwekea, akanoga paka vile viatu vya American Boot kipindi kile ndio zinaanza zile. Alininunulia akawa na kuna nyimbo anapenda kuniwekea. Basi tokea vile akajua basi kweli huyu mwanangu ana kipaji. Na mimi nilianzia kwenye kundi ambalo linaitwa African Kid. Tulikuwa na kikundi kama hivi. Japo ndo hivyo tunajua kwenye kikundi kuna siku nyingine ni msipokuwa pamoja kuna vitu vile vya kupishana pishana. Naona ile kundi mpaka sasa hivi likafa, alikuwa lina umoja. Kwenye kundi lazima mkiwa na umoja, ushirikiano ndio mnazidi kuendelea, lakini msipokuwa na umoja lazima litakufa. Lile kundi likafa. Nikaanza kudansi, nikawa na dansi katika mablaza kidogo wamesha toboa toboa, wameshafanikiwa fanikiwa. Nikawa na dansi nao hivyo napambana na video mengine makubwa makubwa nilikuwepo nimeshiriki, namshukuru Mungu. Hivyo hivyo mdogo mdogo, lakini nikaona vipi? Kwa nini mimi niwe nafanya tu kama blaza hivi? Kwa nini sijitume mimi kama mimi? Nikachukua vijana tukakaa chini tukaorganize tukafanya vitu vizuri. Kwa nilikaa nikafikiriaga, nilikaa kuna kipindi nilikaa kama mwezi sio miezi miwili. Nilikuwa si dance, nilikuwa nakaa tu kwanza nafikiria kwanza sasa tukafanya kitu gani ambacho kinaweza kikafurahisha jamii na sisi tukafanyika kama watu fulani, tukapata viewers kama vile unaona subscribe. Basi nikakaa nikafikiria, nikaona nikusanye kwanza vijana ambao nao wanachipukia, ni generation ya chini chini, hata ukiwaona bado ni wadogo wadogo. Hivyo nikawachukua nikakaa nao chini tukaongea, wadogo nao wakaelewa, nikamwambia tunataka tufanye serious issue, japo vitu hatuna management, tutapambana hivyo hivyo mdogo mdogo, najua tutafika. Madogo kweli akakaa akasema hamna shida blaza, tutaungana mkono, tunachokipata hicho hicho tunakifanya, ambacho tujapata tunachana nacho. Kwa hivyo tukakaa tukaelewana, tukaanza kufanya mazoezi. Project ya kwanza kama mliona, project ya kwetu ya kwanza tulifanya ya Mario iPhone, tulifanya nayo imeendaenda. Sasa hivi nayo na viewers ya 59K hivi ya. Tukaja tukafanya Ololufemi, nayo ndio kwa surprise kubwa, imetembea sana mpaka sasa hivi na laki na kitu huko. Tunamshukuru Mungu. Viewers ni laki half like Sasa hivi tuna la 1000 na hisi, kitu kama hicho. Kwa hapa tulipo kama tumetoka kufanya project, kwa hiyo kuna kitu kinakuja chengine kipya. Kwa msiache kutufuatilia, msiache kutuunga mkono. Tunataka tufike mbali zaidi ya hapa, tunataka tupate hata management tusimamie. Yaani sisi hobi yetu ni kufika mbali zaidi ya hapa.
Je, okay, toka mmeachia nyimbo ambayo mmefanya kama official dancer, yani mmeidance nyimbo ya Ololo Film. Je, kuna msanii yoyote ambaye ameshawafuata private kwa ajili ya kufanya na nyie kazi?
Msanii, tuseme wasanii ni wapo wengi. Wametucheki. Wasanii ndio wametucheki. Lakini sisi tunachokifanya sasa hivi, sawa tunaweza tukabezi na msanii, lakini sisi tunataka tufanye nguvu yetu. Sisi kama sisi nguvu iwe kubwa. Wasanii sasa hivi, wasanii bwana wa Bongo wanaweza wakaja wewe wakakutumia alafu wakakushawishi tu vitu vya ambavyo yani vitu labda kushawishi tufanye hivi. Aje tukifanya hivi naweza kufanya hivi ikaonekana kubwa hivi si nini. Lakini kwa cha mfuko wa kundi wanawaga wazito sana. Kwa nakuta bajeti yao ni ndogo. Afu zile zinakuwa zinalostisha kundi, yani kundi linakuwa linazidi linateketea. Lakini msanii akija kweli hivi ipo issue na kazi serious kazi, bwana dogo zangu mimi kuna kiasi fulani hichi hapa, hiki ipo hivi, bajeti yenu ipo vipi vipi vipi, tufanye kazi. Ya sisi tunafanya. Ila wanakuja wasanii wengine wanataka tupitie mgongo wetu ili nao waende mbele, wanadanganya eti tutakuwa kupitia yetu tunaweza tukakuwa na kitu. Lakini wakija wasanii wa serious issue tunaweza tukafanya kitu kikubwa tu.
Okay, ukiachana na kazi za kundi, tuje kwenye kazi binafsi. Je, wewe ulishawahi kufanya na msanii yoyote binafsi akakutafuta as kama Toby, ukaenda kufanya katika video yake ukaonekana kama dancer? Labda ni msanii gani ambao umeshafanya nao kazi?
Msanii wa kwanza napenda ku appreciate madamu wangu Lady Jaydee. Kuna video ambayo tulienda tukafanya video yake ile kama mambo matano. Nipo mule nimeshiriki kama dancer. Japo yes alitu appreciate akatupenda, tukamfanyaga na challenge. Bado tupo naye, ila ndo bado sasa hivi yupo nice, bado yupo busy busy achiachie ngoma, lakini tupo naye, najua ikitokea ngoma yoyote kwake lazima atatuita. Msanii wa kwanza ni Lady Jaydee, japo nilifanya na Diamond pia nilifanya, kuna ngoma inaitwa Unachezaje, nikafanya nyingine Shu ile, tukafanya nyingine Unachezaje Shu na Shusha za Diamond, nyingine za muda mpaka nazisahau.
Ni nyingi sana, inaonyesha ni umekuwepo katika game kitambo, japo tu bado Watanzania hawakuwa tayari kukufungulia dunia kama sasa hivi ulivyoanza kuamua ukafungua kundi lako. Okay, nataka nipate experience. Tunaona wewe sasa hivi unakuza kundi na Tanzania kuna makundi tofauti tofauti. Tunaona kama Chino ana kundi lake, tumeona kama baadhi kama Angel Nyigu ana kundi lake, tumeona kama kuna makundi tofauti tofauti ya dansa, ila sijajua wewe utawezaje kujitofautisha na madansa wengine, kwa sababu tunaona kwenye haya makundi mwisho wa siku yule kiongozi ambaye mwenye hilo kundi anakuja kuhamia katika tasnia ya uimbaji. Je, wewe na wewe tutegemee kwamba kuna siku tutamuona CEO wa kundi hili naye akawa mwimbaji?
Kila mtu na malengo yake, naweza kusema hivyo, kila mtu na malengo yake. Chino labda yeye mwenyewe alikaa akawa na labda na malengo, nikifika sehemu fulani nitaanza kuimba. Ya, kila mtu na malengo yake. Lakini mimi kama mimi kwenye kuimba hapana, mimi nitadansi. Yaani mimi nataka kundi ile hapa lifike mbali, yani lijulikane kama DWT, hata tupate zile tuzo za award zile za nini Afrima zote. Mimi ndo malengo yetu tupate vitu kama vile kundi yani lifahamike. Lakini swala la kuimba hapana. Kuimba mimi bado sitakuja kuimba.
Je, una mpango wa kuibua kipaji cha watu ambao hawajulikani wakajulikana zaidi, tunavyoona kama Chino alivyoweza kumuinua kuna dogo ambaye ni mdogo tu? Je, kwenye kundi lako nawe tuweze kuona kwamba kutapatikana mtoto mdogo ili kundi liweze likawa la vipaji vyote?
Ya, kuinua swala hilo la kumuinua mtu ni kitu sio kigumu, japo Chino Ni mtu ambaye kidogo alikuwa shaanza kujulikana kama Chino, watu wanamfahamu Chino, Chino Kid. Mimi naweza hata vijana ambao nilikuwepo nao mimi hapa ni vijana bado wadogo. Ni bado wadogo, ndio kama nilivyokuambia new generation. Kwa hiyo hivi ninavyozidi na mimi ndo nazidi kuwanyanyua. Japo sina nguvu ile ya kusema kumnyanyua mtu mpaka akafahamika labda Dogo Noma, sio anafahamika Dogo Noma wana man. Hapana, lakini ni vijana wadogo, japo na mimi kidogo nafahamika fahamika sio sana, lakini hivyo hivyo na push vijana wangu ni wadogo, lakini na mimi ndo nawanyanyua hao hao. Lakini kama mtu mwingine anataka nafasi ya kujiunga na sisi, sijamkataza mtu yoyote, anaweza kaja akajiunga na sisi. Mimi nachotaka tu mtu ambaye wa serious. Yaani cha kwanza ni serious. Hayo kweli mimi nataka serious mazoezi na kundi fulani, ajitoe kwa kila kitu, kwa sababu sisi tunaenga location tunashoot vile. Hamna meneja anatulipa na tulisha, sisi wenyewe tunapambana, muda mwingine tunashinda na njaa, bali tufanye jambo kitu kiwe kizuri. Kwa hiyo ataweza kuvumilia kila hali na kila hiyo hali na kila kitu fresh. Tunaweza tukawa pamoja, tukainuana wenyewe kwa wenyewe, tukawa wakubwa.
Okay. Basi nakupa nafasi kwa kuongea na wale wakubwa ambao wamekuzidi, unatamani siku moja na wao waone mchango wako ili kundi lako liendelee kufanya vizuri. Najua una jitihada zako na rulu zako tofauti, una jitihada zako tofauti ambazo wewe unajua namna gani ya kulikuza. Je, unatamani kuongea na mabrother tuliona kama kina Angel Nyigu kama upande wa kike, wakina Chino, unatamani kitu gani labda kwako wewe ambacho kinaweza kawa ni support kubwa zaidi ili na wewe uwe ni mmoja kati ya kijana ambao umetoa fursa kwa vijana wenzako?
Kitu cha kwanza, ombi langu ni kama naweza nikakutana na Chino Kid, nikakutana na Angel Nyigu, tukakaa tukaongea. Cha kwanza mimi natamani tuje kufanya yani ubunifu fulani ambao kitofauti sana hapa Tanzania. Tufanye mavideo kama wenzetu wanaofanya Nigeria huko, kama mnafuatilia kina Nkena. Mavideo fulani ni ya kudance lakini ni makubwa ambao wanafanya tofauti. Kwa hiyo nikutana labda na brother Chino, labda sister yangu Angel Nyigu. Kwa hiyo labda tukaongea, tukaandaa project ambayo inaweza ikatikisa Tanzania kama Tanzania, ambayo ya madansa wote. Tukafanya project. Yani cha msingi sisi kama Tanzania tufanye project kubwa. Tusio tu tunafanya hizi project za kudance short za sijui za kupost Instagram, TikTok. Hapana, sisi kama dance, kama madansa wa Tanzania itabidi tubadilike, tufanye kwanza tuwe na umoja. Tukiwa na umoja hapa tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo tukiwa na umoja tunaweza tukafanya kitu kikubwa, tukakaa, tukapendana kama madansa wa Tanzania. Ya, inawezekana tunaweza tukafanya project kubwa international hapa Tanzania.
Okay, bwana, nilikuwepo na moja kati ya mwanzilishi ama tukisema CEO wa kundi hili, crew hii ya tasnia ya kudansi. Ulikuwepo nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki ambacho tunaenda kukifunga. Unachotakiwa wewe ni usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, TikTok, YouTube na pia hata Facebook. Kabla sijafunga, nataka nikupe nafasi ya kuweza kuambia watazamaji ama mtu yote ambaye anaweza kukutana na hii clip wajue labda nyie mnapatikana wapi na wapi, na inakuwa ni rahisi labda kufanya kazi na nyie.
Kwa sisi kwa mitandao ya kijamii TikTok tunatumia DWT Family, YouTube DWT Family, Instagram DWT Family. Twitter kwa sasa hivi bado, ila so soon tunafungua Twitter. Kwa hiyo ukitaka kututafuta tusearch kwa DWT Family, social media zote tunatumia jina hilo utatupata. Chengine napenda kuwashukuru mashabiki wetu wote wa YouTube mnao subscribe account yetu, mnaotufuatilia, msichoke, endeleeni kutusupport, endeleeni kushare video zetu, na sisi tunazidi kujituma kufanya mavideo makubwa. Najua katika uwezo wetu hamna kitu kinachoshindikana, kwa hiyo tutafanya mavideo makubwa. Endeleeni kutunga mkono, msiache kutufuatilia, msiache kusubscribe. Ambao bado mjasubscribe, msubscribe, mtufuatilie katika akaunti yetu hiyo. Sisi tunachotaka ni kufanya vitu vikubwa hapa Tanzania.
Shukran sana.